Naam, habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Mzozo unaoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jumuiya mbili EAC na SADC, marais wakakutana Tanzania na kufanya kikao kwa lengo la kutafuta suluhisho la kudumu kwa mzozo ambao unaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku rais wa Kongo akihudhuria mkutano huo kwa njia ya mtandao akitoa wito kwa waasi wa M23 kuondoka mara moja katika mji wa Goma na kurudisha mji wa Goma katika udhibiti wa serikali baada ya kundi la waasi la M23 kuunda serikali yake katika mji wa Goma, lakini pia viongozi wakiwa na malengo ya kuelekea katika mji mkuu wa DRC Kinshasa, lakini pia kuipindua serikali ya rais wa Kongo. Wakati leo wakuu wa majeshi wa jumuiya zote mbili SADC na EAC wakikutana kama sehemu ya maazimio ya mkutano uliofanyika Dar es Salaam kwa ajili ya kujadili mwelekeo wa mzozo ambao unaendelea DRC. Kuna uwezekano mkubwa mno ikatokea rais wa Kongo akagoma kufanya maridhiano au mazungumzo na vikundi vya uasi ambavyo vinapatikana DRC ikiwemo kundi la M23 kwa sababu kubwa moja, wao kwa sasa wanachukuliwa kama wahaini ambao wana mpango wa kuipindua serikali, lakini pia tayari wameisha jigawia udhibiti wa Goma na kuunda serikali mpya. Hivyo rais hawezi kukubali kufanya mazungumzo na wahaini. Hivyo wakuu wa majeshi wanakutana kwamba endapo jambo lolote litatokea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, basi kuhakikisha kwamba usalama zaidi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa lengo la kulinda amani unafanyika haraka iwezekanavyo. Hivyo tutegemee kuona wanajeshi kutoka Tanzania, wanajeshi wa JWTZ, lakini pia wanajeshi kutoka Afrika Kusini na kutoka mataifa mengine kwa pamoja yakiingia Kongo kwa lengo la kulinda amani. Lakini wakati hayo yakiendelea, kundi la waasi wa M23 wao wametoa barua na kutaka SADC pamoja na washirika wengine kusitisha mara moja mpango wao wa kupeleka wanajeshi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika barua ambayo imeandikwa na mratibu wa AFC Corneille Nangaa, vuguvugu hilo linapinga vikali uamuzi wa SADC wa kupeleka wanajeshi wake katika DRC kwa kile ambacho wanakiita ukiukwaji wa mkataba wa ulinzi wa pamoja wa SADC wa mwaka 2003. Hoja kuu za AFC dhidi ya uingiliaji wa SADC, kwanza wanasema mgogoro wa DRC ni wa kisiasa na wa utambulisho na wa ndani. Hivyo AFC inasisitiza kuwa suluhisho la mgogoro wa DRC ni la kisiasa na linapaswa kutafutwa miongoni mwa Wakongo wenyewe badala ya kuingiliwa na majeshi kutoka nje. Lakini pia AFC inajitambulisha kama mapinduzi ya kikatiba, si uasi. AFC inadai kuwa inaendesha mapinduzi ya kurejesha demokrasia kwa mujibu wa ibara ya 64 kifungu cha kwanza ya katiba ya DRC ambayo inawapa wananchi haki ya kupinga utawala wa mabavu, lakini pia inathibitisha kuwa harakati ya M23 ni moja ya sehemu ya muungano wao. Lakini pia barua hiyo imezungumzia uwepo wa jeshi la SADC na ukiukwaji wa mkataba wa ulinzi wa pamoja. AFC inanukuu mkataba wa ulinzi wa pamoja wa SADC wa mwaka 2003 ambao unasisitiza kutohusisha majeshi ya nje katika mambo ya ndani ya nchi mwanachama isipokuwa pale ambapo kuna tishio la moja kwa moja la uvamizi wa nje. Lakini pia inasisitiza kuwa AFC haivunji uhuru wa DRC bali inapinga utawala wa Rais Felix ambao wanauita wa mabavu na wa kikabila. Lakini pia AFC imeushutumu utawala wa rais wa Kongo. Barua hiyo inamshutumu rais wa Kongo kwa ukiukaji wa haki za binadamu, ukabila wa mifumo, matumizi mabaya ya rasilimali na matumizi ya vikosi vya kigeni kama FDLR kwa maslahi yake binafsi. Lakini pia inarejelea matukio ya mauaji ya viongozi wa kisiasa na raia waliopinga utawala wake ikiwemo mbunge Cherubin Okende na mauaji kama ya Raphael Yanyi.
Lakini pia tuhuma za uuzaji wa rasilimali za taifa kwa faida ya familia ya rais wa Kongo. AFC inadai kuwa familia ya rais wa Kongo inadhibiti maeneo ya migodi kutoka Ituri hadi Lualaba kwa manufaa yao binafsi. Lakini pia matakwa hayo ya AFC kwa SADC na EAC, kwanza kusitishwa kwa matumizi ya mamluki wa Ulaya kuwaua raia wa DRC, lakini pia kukomeshwa kwa ufadhili wa FDLR na serikali ya rais wa Kongo, lakini pia kukomeshwa kwa uhamishaji wa raia wa DRC kuingia katika vita vya kikabila, lakini pia kuanzishwa kwa mazungumzo ya moja kwa moja kati ya AFC na serikali ya DRC ili kupata suluhisho la kudumu la mgogoro huo. Kama nilivyokuambia, hili linaweza kuwa ni gumu mno kufanyika kwa mazungumzo kati ya AFC na serikali ya DRC, kwani wao kwa sasa ni wahaini na wamepanga kuipindua serikali, hivyo wana makosa kikatiba. Hivyo rais wa Kongo, njia pekee ambayo wengi wanaamini anaweza akakubali kuitumia ni kutumia njia ya mtutu wa bunduki kwa ajili ya kuhakikisha kwamba waasi wa M23 wanaondoka katika miji yote ambayo wanaishikilia. Tutegemee kuona vikosi kutoka Tanzania, lakini pia kutoka mataifa mengine washirika kuelekea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini pia taarifa nyingine kubwa ni kwamba makumi ya wanajeshi waliokimbia Kongo wakabiliwa na kesi kwa mashtaka ya ukatili. Moja kwa moja tuangalie ambapo mamlaka ya Kongo inawahukumu wanajeshi wasiopungua 75 siku ya Jumatatu kwa kuwakimbia waasi wa M23 ambao wanaungwa mkono na Rwanda katika jimbo la Kivu Mashariki ya Kivu kwa vurugu dhidi ya raia, ikiwa ni pamoja na mauaji na uporaji, ofisi ya mwendesha mashtaka wa kijeshi ilisema Jumapili. Umoja wa Mataifa umeripoti ukiukwaji mkubwa ikiwa ni pamoja na kunyongwa, ubakaji wa genge na utumwa wa kingono kufuatia msako mkubwa wa M23 mwishoni mwa mwezi wa kwanza ambao ulipelekea kutekwa kwa mji mkubwa wa Goma mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wapiganaji wa M23, wanajeshi wa Kongo na wanamgambo ambao wanaiunga mkono serikali wote walihusishwa, ofisi ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu iligundua. Kongo haijatoa maoni yoyote kuhusu ripoti zinazohusu wanajeshi wake, lakini ilitoa wito kwa Umoja wa Mataifa kuchunguza ukiukaji unaolaumu waasi wa M23 pamoja na Rwanda. Rwanda ambayo inakanusha kuunga mkono kundi hilo imekataa wajibu wowote. Waasi wa M23 hawajajibu maombi ya maoni yao. Licha kutangaza kusitisha mapigano kwa upande mmoja, waasi hao ambao wanaongozwa na Watusi waliendelea kuandamana kuelekea kusini, kuelekea mji mkuu wa Kivu Kusini, Bukavu. Wiki iliyopita walichukua udhibiti wa mji wa Nyabibwe, baadhi ya kilomita 70 kaskazini mwa mji mkuu wa mkoa. Wanajeshi 75 wanaokabiliwa na kesi walikamatwa kwa kukimbia mstari wa mbele baada ya kukamatwa kwa mji wa Nyabibwe. Wanatuhumiwa kwa ubakaji, mauaji, uporaji na uasi, ofisi ya mwendesha mashtaka wa kijeshi iliambia Reuters. Wengine wamekamatwa kusini zaidi kwa mashtaka sawa, wanatarajiwa kuungana nao kizimbani, ofisi ilisema. Chanzo cha mashirika ya kiraia huko Kavumba, mji ulio kilomita 35 kaskazini mwa Bukavu na nyumbani kwa uwanja wa ndege wa jiji hilo, kilisema wanajeshi waliotoroka wamewaua watu 10 wakiwemo 7 waliokuwa wameketi kwenye baa siku ya Ijumaa jioni. Vitendo vya uporaji vilivyofanywa na askari wetu wasio na udhabiti ambao wamekimbia mbele ya adui bado vinarekodiwa, alisema kiongozi mwingine wa mashirika ya kiraia katika eneo hilo. Msemaji wa jeshi la mkoa huo Nestor Maduvisa alisema askari hao wakorofi wanao wataadhibiwa na kuwataka wananchi kuwa watulivu. Hakukuwa na ongezeko kubwa la mapigano mwishoni mwa juma. Mapigano yaliripotiwa katika mbuga ya kitaifa karibu kilomita 30 kutoka Bukavu, pamoja na kurushiana risasi za hapa na pale katika eneo hilo. Kundi la M23 lililo na vifaa vya kutosha ndilo la hivi punde zaidi katika msururu mrefu wa vuguvugu la waasi wanaoongozwa na Watusi Kuibuka mashariki mwa Kongo. Serikali ya Kongo nasema ni wakala wa Rwanda, jambo ambalo kundi la waasi la Rwanda wanalikanusha. Katika kujaribu kutawanya mgogoro huo, viongozi wa Afrika walifanya mkutano wa kilele wa pamoja ambao haujawahi kushuhudiwa wa kambi za mashariki na kusini mwa Afrika wiki iliyopita na kuzitaka pande zote kufanya mazungumzo ya moja kwa moja. Serikali ya Kongo ilisema Jumapili kwamba imezingatia maamuzi yaliyopitishwa wakati wa mkutano huo, lakini wengi wana wasiwasi kwamba yanaweza yasifanikiwe kutokana na kwamba rais wa Kongo tayari ameshawataja waasi hao kama wahaini. Hivyo wahaini ni kosa kwa serikali ya Kongo, hivyo ni vigumu kwa serikali kufanya mazungumzo ya moja kwa moja na wahaini ambao wana mpango wa kuipindua serikali kwa sababu tayari wana makosa. Lakini kubwa kama nilivyokuambia, wakuu wa majeshi wamekutana tayari kufanya mazungumzo na kupeleka wanajeshi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa lengo la kuendelea kulinda amani na kuhakikisha kwamba mzozo unamalizika katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuachie maoni yako na endelea kuwa karibu nasi kwa habari mbalimbali.